Poa Kevin, mambo vipi?
Mambo fresh.
Poa.
Niko poa na furaha kubwa sana. Yeah.
Furaha nini tena hiyo?
Furaha ya ushindi Dar es Salaam Young Africa nimeshinda na furaha kubwa sana.
Mara ya mwisho naongea na wewe ulisema bwana pale Zanzibar Guantanamo atoke mtu. Na kweli mtu hajatoka. Lakini eneo ambalo walikuwa wanasema kwamba atoke mtu, mtu katokea pale pale. Tuanze na mchezo wa Jumamosi, Yanga dhidi ya AS FAR Rabat. Mmechomoka na ushindi. Prince Dube ambaye umepigiwa kelele kwa muda mrefu ameingia kambani, ndio amekuwa ameiokoa jazi la Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Mkapata pointi tatu muhimu. Kwanza mchezo ulitazamaje kwa ujumla?
Ya mchezo niliutazama vizuri sana, ndio maana nilisema siku ya kwanza kabisa ulivyonioji nilikwambia sasa hivi Yanga tumepata kocha. Pedro ni bonge la kocha, ni kocha mzuri, ni kocha ambaye anapenda mpira wa pasi, mpira press ni hali ya juu. Timu inatakiwa ijiamini wanapokuwa na mpira, wanapokuwa hawana mpira kwenye swala la marking. Kwa timu ilicheza kwa kiwango kikubwa sana. Kwanza mwenyewe nilipenda na hata lenyewe goli moja lenyewe lile niseme kwa bahati mbaya au tumpongeze golikipa ile timu ya FAR Rabat ndio kapeleka ile matokeo yamekuwa vile. Lakini almost ile mechi ilikuwa mpaka mapumziko tulikuwa tunaenda si chini ya goli 3. Tulikuwa tunawafunga wale jamaa. Na nilikwambia mimi tukishawafunga wale watakuja kukwambia FAR Rabat mbovu. Kwa sasa hivi wanaanza kupiga kelele wanasema ile timu mbovu kwa sababu gani? Kile walichokiona kwa Yanga hakukitarajia. Kwa sababu mara kwanza tulivyoanza ligi tulianza kama kwa mwendo wa taratibu taratibu. Lakini sasa hivi ile mechi wameiona wenyewe, mpira umeanza kipindi cha kwanza mpaka kinaisha, tunaenda half time ile. Unaona kabisa kwamba Yanga wanataka nini. Tunarudi kipindi cha pili, kinaanza mpaka kinaisha, unaona kabisa Yanga wanataka nini. Kila mchezaji alijituma kwa wakati wake. Ile ndo Dar es Salaam Young Africa ambayo mwenyewe naitambua na ndo timu ninayoipenda.
Jua wewe.
Ya ninayojua na ndo nayoipenda yani. Kwamba naiamini.
Umesema ulipokuwa unaanza hapo umegusia kwamba mmempata kocha. Kocha ni kitu gani kwanza alichokibadilisha ndani ya timu mpaka sasa hivi?
Kwanza haina mfumo wake. Kocha ni mtu ambaye ni muumini sana wa timu iposesi mpira. Na pasi fupi fupi, yani pasi fupi lakini zenye uharaka. Yani mtu unaona kabisa kwamba Duke Abuya akichukua mpira, akimpa muda Mudathir, unaona kabisa ile pasi inavyoenda ni ya spidi chini, timu inakwenda. Na timu inapokuwa inafika mbele, tunapokuwa hatuna mpira, angalia marking inapoanzia kule mbele, pressing timu inavyorudi kutafuta mpira. Kwa hiyo kocha amebadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Na huyu kocha ndo tumepata kocha bora katika makocha ambao Yanga wamepita. Huyu ndo atakuwa kocha bora. Na sidhani kama tutabaki naye kwa baadaye, kwa sababu Waarabu hawa mwisho wa siku na huyu atakuja kutusumbulia kuchukulia. Ila tumepata bonge la kocha, na wasifu sana viongozi wangu kwa kumleta kocha Pedro. Huyu ni kocha bora, ni kocha mwenye kiwango kikubwa sana. Yeah.
Prince Dube kwa muda mrefu amepigiwa kelele, lakini wanayanga hamkumkatia tamaa. Hatimaye ameingia kambani. Yeye ndiye amekuwa yani tunasema ndo ameisaidia Young Africans. Ameisaidia jahazi la Young Africans kupata ushindi wa pointi tatu muhimu kwenye mchezo wa kwanza. Prince Dube kiwango chake kimerudi au ndo yule yule?
Prince Dube kiwango chake ni kile kile na uwezo wake ni ule ule. Ila kuna upepo tu unampitia kwa bahati mbaya. Prince Dube ni mshambuliaji mmoja hatari sana. Ni ana uwezo mkubwa sana. Ni aina ya striker ambaye sio mtu anayekaa anasubiria sana mpira ndani ya box. Angalia pasi aliyopewa na Mudathir haya. Ni pembeni kabisa. Lakini Dube unaona mtu kamchukua mtu kabisa kule. Twende ndani. Kamlazimisha yule beki kaingia naye ndani kakubali kabisa. Kapiga mashine kamba. Kwa hiyo Dube ni mshambuliaji mmoja mkubwa sana, ila kuna mambo mambo itakuwa Kiswahili Swahili tumemfanyia fanyia yule mtoto yule, basi anakuwa na shake shake. Lakini muangalie jinsi Dube anavyocheza mpira. Anacheza mpira kwa kiwango kikubwa sana. Ila kilichokuwa na mkosti tu kwamba kila nafasi anayoipata haitumii. Lakini juzi tumeona kila aliyoipata nafasi kaitumia. Huyu ndo Dube ambaye sisi tunamjua. Na ndio tulimsajili kwa sababu hiki kitu. Huyu ndo Prince Dube. Sasa Dube huyu kama ungempata yule mtangazaji mmoja yuko Uingereza maarufu anaitwa Martin Taylor, ndio angekutangazia ile goal ungesikia what a goal by Prince Dube. Dube is unstoppable. Dube is invisible man. Ndio huyu sasa Dube. Kwa hiyo Dube wewe utamuona hapa, so hapa tuna muendelezo wake utauona kila siku. Dube ni mchezaji mzuri sana na nawapongeza viongozi kwa sababu hata mwenyewe mjiulize, kwani kila kocha akija Prince Dube anamkubali? Kila kocha akija Prince Dube anamkubali. Japo sisi kwetu sisi hatupi matokeo, lakini kwani kocha anamkubali? Inamaanisha Dube ndani ya viunga vya mazoezi anafanya mambo makubwa sana ambayo kocha mwenyewe anakubali na anajua kuiconnect timu. Ndio maana hata Yanga si timu yetu, angalia, anapoanza Dube unaweza kuona Dube anakosa nafasi, afu akiingia Boyeli zile nafasi anazopata Dube Boyeli hazipati. Kwa sababu gani? Dube ni aina ambaye striker ambaye hakai sehemu moja, ni striker ambaye naye mwenyewe anaweza akamtengenezea mtu kufunga.
Kwa hiyo Dube ni mshambuliaji mmoja mzuri sana. Nampa big up sana Prince Dube.
Kiwango cha Pacome kwenye mchezo wa Jumamosi ulikionaje?
Pacome yule, Pacome ni dunia nyingine. Pacome ni sayari nyingine kwa Afrika. Afrika, mimi ukiniambia Afrika kuna mtangazaji mmoja alikuwa chombo fulani cha habari anasema eti Yanga hamna mchezaji ambaye anaweza kucheza Al Ahly. Nilisikitika sana. Yaani wewe Pacome ile Al Ahly achezi. Al Ahly achezi Pacome. Pacome ni mchezaji mmoja ni mkubwa sana. Kuna saa paka nasikitika nasema da, kuna wachezaji nawaona Ulaya wanacheza mpira wa Ulaya yani. Pacome amewazidi. Kuna saa ni bahati tu. Kuna wachezaji wanakosaga bahati, mimi naamini hicho kitu. Yaani kuna wachezaji bro wako Ulaya wanacheza. Pacome amewazidi uwezo mkubwa sana sana. Ila ni bahati tu na riziki tu, kama Mwenyezi Mungu amemwandikia riziki yake yupo Yanga basi. Lakini Pacome ni mchezaji mmoja mkubwa sana. Hana mfano wa kulinganishwa na mchezaji hapa ndani hapa. Hata haya mashindano ya kimataifa Pacome atawashangaza wengi. Ile alichokifanya juzi, wale ni mabingwa wa Morocco wale. FAR Rabat wale. Lakini alikuwa anawafanya kama anacheza na Dodoma Jiji vile. Ni yule yule Pacome wa Dodoma Jiji, Pacome wa JKT Tanzania, ndio huyu alichokuwa anafanya mechi na FAR Rabat. Pacome kwangu mimi ndio mchezaji bora kabisa katika wachezaji ambao nimetoka kuwaona Yanga. Huyu jamani the best katika wachezaji bora. Namkubali.
Lakini wewe baada ya kucheka kicheko cha Jumamosi jana mtani kalia. Ile sehemu waliokuwa wanasema kwamba kwa Mkapa atoki mtu, jana mtu katoka. Goli 1-0. Mashabiki wametoka na watukana viongozi, wanamtukana meneja wao pamoja na wachezaji. Mchezo wa jana wa mtani wako uliutazamaje?
Nakumbuka na wewe tulifanya mahojiano, nilikwambia Petro Atlantic ni timu moja kubwa sana. Hii timu ndio kwa mara ya kwanza imekuja Tanzania. Yaani Simba alikuwa anacheza sana timu za Angola Angola, wale wanashikashana nafasi ya pili, wakija timu za nafasi ya pili wanacheza nayo. Petro ni timu moja kubwa sana, na wakati unanioje nilikwambia hii timu ina uwezo ukachukua pointi 3 nyumbani kwako na ukaenda nyumbani kwake akachukua tena 3. Kwa sababu ile timu ina ubora mkubwa sana. Ila kilichowakosi kingine Simba walitumia propaganda kubwa sana kwa kupitia wachambuzi hao. Wachambuzi ndo walinyanyua sana Simba kimtazamo wa nje kuliko kuangalia uhalisia ile timu ina ubora gani. Kilichotokea ndo kile pale. Yaani Simba anacheza kama yuko yeye ndo yuko ugenini, afu jamaa yuko nyumbani. Yaani jamaa dominate mpira, Simba kuchukua mpira na butua tu ti ti, afu anamlaumu kocha. Na kocha kwa sababu gani? Sasa mtu kama Morris Abraham anakosa lile goli lile, clear goli lile. Elia Mpanzu anakosa clear goli. Deloku offside kabisa, kaachiwa Fieda anatoa nje. Sasa inamaanisha wale uwezo wao ni mdogo, wana wachezaji wenye uwezo mdogo. Kila siku nakwambiaga. Ila kidogo wale viongozi wao wajanja wajanja. Wajanja wajanja, ndio maana ile timu inatoa sengine inasogea sogea mara robo. Mimi mwenyewe paka kutoa sengine najiulizaga, hawa jamaa robo robo anafikaje? Mbona timu yao ni ya kawaida sana. Sasa ile timu kama ile pale inatutia aibu tu.
Aibu.
Ametia aibu taifa, ametia aibu. Maana tuko peke yetu, tumechukua hela ya mama ile milioni 5 ni peke yetu tu. Inabidi tena mama atuongezewe milioni 10, maana tumeshinda peke yetu. Katika timu 4 tumeshinda wenyewe. Wanatuchosha na sisi hawa jamaa hawa.
Mashabiki wa Simba wanalia na mwalimu kwamba inawezekanaje unakuwa na mastriker watatu wote alafu uanzishi na wakati ukiwa nyumbani. Wanalia na mwalimu.
Wale wanalia na mwalimu kwa sababu mashabiki wale wengi ni mashabiki porojo porojo, mashabiki ambao mpira hawapendi kufuatilia. Wale hata wale wachezaji wao wangeanza, wanaotaka wao wangeanza. Hawana ubora huo. Kwa hiyo mpaka kocha anawachezesha, anaamua mastreka kuwaweka nje. Ashajua wa mastreka hawana uwezo huo kwa sababu kocha ndo anakaa nao mazoezini. Kocha anakaa nao wachezaji mazoezini. Sasa wewe mshabiki unalalamika, unalalamikaje? Simba amecheza na finali na Berkane Zanzibar pale. Amecheza na Berkane Zanzibar. Walitoka ngapi ngapi? Walitoka 1-1, si ndio? 1-1 pale. Goli alifunga nani? Kama unakumbuka
Kumbukumbu.
au unakumbukumbu. Hakufunga mshambuliaji lakini mechi. Simba na Gaborone hapo amecheza hapo. Simba na Nsingizini amecheza hapo. Ziangalia mechi zote hizo alizocheza hizo. Washambuliaji wao hawafungi. Simba na mechi 3 sasa hivi amecheza hapa nyumbani hajashinda. Sasa mimi kama mechi ya juzi ya Petro ile nilitarajia hicho kitu. Nilitarajia sasa Simba anafungwa au anatoa sare. Uwezo wa kushinda nyumbani uwezo hawana. Kwa kama namlalamikia kocha ile ni sababu tu pa kujifichia kichaka. Lakini wachezaji wao hawana ubora.
Wengine wanasema kwamba Young Africans mlikimbia uwanja wa Benjamin Mkapa mkaenda Zanzibar, lakini mlikuwa na maana yenu kwamba mnataka mchezee huu uwanja. Wanasema mechi yenu, mechi ya jana mmeicheza nyie.
Ule msemaji wangu ule uwanja msemaji wangu kashaupa jina unaitwa Guantanamo. Ule uwanja pale ni machinjio. Pale kila mtu atakayekuja pale hatoki.
Nilikwambia FAR Rabat hatoki kwa njia yoyote, kama unakumbuka nilikwambia hatoki. Na sio yeye tu pale. Huyu atakuja Jekabili pale hatoki, atakuja Al Ahly pale hatoki. Pale kila mtu hatoki. Ule uwanja kule ni mzuri, ile sehemu ni salama kwa watu wa Yanga, timu ikifika kule haisumbuliwi. Kwa hiyo sisi tumeondoka tumekwenda Zanzibar kule tucheze, tufike fainali, ndio lengo letu kuu. Hapa sisi tumemwacha huyu peke yake ambaye anafanya uwanja huu ndo kwake yeye. Na ameanza kapopolewa. Sisi tuko Zanzibar, maana tungekuwepo na sisi hapa angeka kisingizio.
Wameshasema kwamba wamecheza mechi yao.
Tungekuwepo sisi hapa angeka kisingizio. Oh, Yanga kwa kweli alishautumia uwanja ndio maana sisi tumefungwa. Lakini sisi hatupo, uwanja nao yeye kwa wiki nzima hii, uwanja nao yeye mwenyewe yule pale. Timu zote sisi tuko Zanzibar. Sasa hapa kisingizio anampa Yanga kwa sababu gani? Hawana uwezo.
Sawa, kwa
Wasajili wachezaji.
wasajili?
Wasajili wachezaji bora, hawana uwezo.
Sajili wachezaji sikiwapo kina Mpanzu pale.
Hakuna mchezaji bro pale, hakuna wachezaji. Sasa blaza yule Kante, ile kiungo Kante, si kama Zizi Andambwile uchezaji wake. Akia Mungu sikufichi.
Sawa, Kevin, kwa kumalizia, afisa habari alisikika akisema kwamba kundi lao lingekuwa na Waarabu tupu kama kundi la Yanga, mpaka sasa hivi wangekuwa wanajihesabu kwamba wapo robo finali. Anasema kundi lao ni gumu kwa sababu lina watu weusi, alafu ni watu ambao hawajui, ila wao wanajua kucheza na timu za Kiarabu. Hiyo unaizungumziaje?
Msemaji wao nani? Ahmed Ally.
Ahmed Ally, afisa habari.
Mimi nasemaga yule, mimi namuita yule comedy yule. Yule ni kiburudisho cha mashabiki wa Simba. Sasa anaweza kuambia Simba tunatoa jezi za kimataifa bora haziwahi kutokea, lakini kumbe ni copy na kupaste. Kwa kama yeye anasema kundi la Yanga ni jepesi kuliko kundi la kwao. Sasa yeye mwenyewe bwana Yanga anamshindwa sasa. Yanga yeye mwenyewe anamshindwa pala. Anapopolewa, akapopolewa mara 6 hapa. Wewe utasemaje kundi la jepesi? Hivi Yanga sisi ndio tupe ile kundi ili hapa, lakini na Petro ili. Kwa wewe ulivyoona ule mpira mimi Yanga Petro ningemwacha huyu. Stade Malien ningemwacha mimi huyu. Haya, nani mwingine Esperance da Tunisia mimi ningemwacha. Mimi ningewafumua. Yaani sema safari hii kwa wao katika maisha yao, safari ndio wamepata timu zenye challenge kweli. Yule alikuwa anapata bahati akaanza kupata challenge moja tu kama Al Ahly kwenye kundi basi, wengine wote watu wa kawaida. Ila safari hii kapata watu wenye challenge ya mpira kweli. Yaani ukimwongelea pale Esperance da Tunisia anajua mpira, ukimwongelea yule Petro Atlantic anajua mpira, ukimwongelea Stade Malien anajua mpira. Kwa hiyo yule safari hii amepata timu zenye challenge kweli. Huwezi kucompare. Maka wanatoa mfano, oh tulianza tulifungwa na wakina Raja Casablanca. Angalia Raja Casablanca alivyokufunga alikuwa na kina nani, sio kina Viper. Sasa Petro ndo Viper huyu. Ndio sema haya alikuwa nani mwingine, sio Oloya, sio nani. Sasa Oloya wewe tunamfanisha na Esperance? Huwezi kufananisha. Kwa wale wanaishi maisha ya kukalili. Na msemaji wao nilishakwambia yule wale timu ile. Yaani ile timu wewe isifie chochote kile kwao watu maisha yao ndo yale yale. Wale timu yao ya kawaida sana.
Umegusia jezi hapo kwamba anaweza akasema kwamba mnatoa jezi za kimataifa alafu jezi zinatoka zile zile. Jana ameulizwa swali hilo ila akasema kwamba wewe hujawahi kumpenda mwanamke kwa ajili ya makeup. Kwa hiyo na wenyewe wana Simba wazipende jezi zao kwa sababu zimebadilishwa logo.
Kwanza ndugu mtangazaji, wale wenyewe wana mgogoro sasa hivi. Kwa hiyo wana mgogoro ndani kwa ndani wale.
Ndani kwa ndani.
Wanaogopa tu kuongea nje. Betway ikalalamika, Betway. Na sasa hivi Betway mpaka anatishia sana anataka kuvunja mkataba. Kumbe CAF wameruhusu mashindano hatua ya makundi, masponsa ambao wanadhaminiwa na kampuni za kubeti waendelee, watumike. Lakini wale jamaa walivyokuwa janja janja kwa sana wanataka kupiga hela tu kwa mashabiki wao, wakamweka tu Mokola mbele pale basi. Na kati kampuni CAF kama CAF wamesharuhusu timu ziendelee, ndio maana Yanga umeona kwenye makundi tuna jezi mpya lakini mdhamini SportPesa. Kwa hiyo CAF alisharuhusu, ila wao hawajataka. Kwa Betway kakasirika, kwa nini unamtoa pale na kati CAF ameruhusu, afu unaenda kumweka Mokola? Kwa hiyo ugomvi wale wanao pale. Afu na zile jezi za jezi gani zile stika zenyewe za CAF haziko vile logo. Logo zao wameenda kutengenezea Mikocheni.
Tengeneza Mikocheni tena.
Mikocheni pale kuna gala pale wameenda kutengenezea logo zile bwana. Kweli nakwambia kuna watu wamewaona kabisa hakuna jezi pale. Logo pale yani ukichukua ukisema uifue tu ishabanduka. Wewe mtafute mshabiki wa Simba yote mwenye ile jezi. Mwambie hivi, mimi mwambie tu unampa shilingi 5,000 ili jezi uingize kwenye maji, fikisha kidogo itoe.
Na kwa shughuli.
Sasa Jairuti mwenyewe hizi jezi hajatengeneza. Diadora hajatengeneza. Sasa jiulize. Jairuti kasema jezi kwa msimu anatoa moja tu za ligi, atoi mara mbili. Jairuti tenda kampa Diadora. Diadora sasa hajatoa hizi jezi, ndio jiulize wewe, hizi jezi wewe umetengeneza kiwanda gani? Kama mdhamini mwenyewe wa jezi kashasema mimi sijatoa jezi.
Kasema mimi sijatoa jezi. Sasa yule ndo ameniali yeye hawajibu wana Simba. Hizi jezi mmetengeneza kupitia mdhamini gani? Ikiwa mdhamini wetu mwenyewe mkuu kashasema atoe jezi zingine. Nenda kachukua ile jezi, kaishike jezi ya NBC, shika na jezi hii alotoa klabu bingwa, kazishike hivi kwenye mikono, angalia material, utaona ni tofauti. Utaona tu material tofauti.
Nataka kusema hizi ni za Kariakoo.
Kariakoo hizi, nenda kazishike. Yaani hapa sema kwa kuona mashabiki wa Simba leo kwa kuwa wamefungwa jana, wengi hawavai jezi leo. Wangekuwepo tungewaita hapa. Kazishike jezi zote mbili. Shika NBC, shika na hii ya klabu bingwa hii. Utaona material tofauti.
Shukrani sana.
Pamoja kaka.